Nataka kuambia wale watu wa bunge la Barwessa kwamba tuheshimu viongozi. Kama una feel Bore yako na scandals, tafadhali leta evidence. Wacha kuleta allegations ambayo haiwezi saidia. Sisi tunajua Bore hana any scandal. Bore, hiyo mambo mnasema ati Bore alikula sijui gate ya 34 million. Nataka kuwauliza, hakuna public domain report yenye inasema Bore alihusika kwa mambo ya kukula pesa ya gate. Gate iliundwa na 4 million na hiyo ndio evidence yenye iko. So nyinyi vijana ya bunge la Barwessa, wengine hata mjui kujivaa, mnaenda kwa bunge kama mmevaa makinyasa, hamjielewi, wengine hata mjavaa vizuri, muende kujifunza kuvaa kwanza. Kazi ni kuvaa kinyasa zenye zimetoboka, alafu kazi mnaenda kutusitusi waheshimiwa kwa bunge la mwananchi. Tunawaambia nyinyi vijana ya bunge la Barwessa, mjifunze kuvaa kwanza, mjifunze kupiga luku ndio tuwaheshimu. Si ati mnavaa vaa sengwele hapo, alafu kazi ni kutusi Bore hapo. Nawaambia tunaonea 18 na siku zenyu zitafika. Wewe kama uko na allegation kwamba Bore aliiba gate, submit the allegation to EACC. EACC itoe file, hiyo kesi ichunguzwe, na kama hakuna, tunawaambia kuna kitu inaitwa defamation in law. Niharibie jina, nitakustaki mahakamani na nitademand 10 million na mtalipa hiyo pesa. So kwa hivyo nyinyi makateli ya bunge la Barwessa, bado tunawaonya mueneze msimamo ya bunge, si kukashifu viongozi masios. Kazi ni kama wewe hauna kazi ya kufanya, kuja tukufunze kazi ya kufanya. Kwa hivyo Bore heshimiwe. Mambo ya kusema ati Bore alikula gate, hiyo maneno ni uongo, na tutakuja na report, tutatoa press na tutaeleza ukweli ya mambo. Sisi tunajua Bore ni mwanamke mclean, hana dhambi yoyote kwa mkono yake. So don't undermine women, mheshimu wanawake nyinyi vijana.